Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Kwenye collaboration yake kali kabisa.
Yes. Yes bwana. Makofi tena kwa Nyagoman, shinda tuzo collaboration bora. Yes. Bwana ni Nyagoman, mpokeeni kwa makofi bwana, ametushikia makofi mengi kwa Nyagoman.
Tafadhali pigeni makofi kwake tafadhali.
Yes bwana.
Yeah. Yes. DJ, DJ. Yes, asante sana. Bila shaka amefanya vizuri sana Nyagoman kwenye collaboration kali kabisa. Na bila shaka tunaendelea na kipengele kinachofuata kwa maana muda wetu sio rafiki. Bila shaka kipengele kinachofuata ni the best.
Nisome sasa. Si nilisema sijui kusoma. Mimi nataka kusoma sasa.
Haya, kazi kwako, karibu.
Yes bwana. Baada ya kipengele cha best collaboration of the year, now tunakwenda kusoma kipengele cha director of the year. Yeah.
Wow.
Director bora wa mwaka. DJ, tupe hiyo list bwana.
Tafadhali waliowania.
But acha tumtangaze winner. Nyarugusu Trending Award 2025 2026 edition ya pili. Winner is, jamani nimtaje?
Taja.
Mtaje.
Jamani nimtaje?
Mtaje.
Anaitwaga Spy Mkorofi.
Makofi kwa Spy Mkorofi.
Makofi kwake Spy Mkorofi popote alipo.
Yes, makofi kwa Spy Mkorofi. Popote ulipo naomba usimame. Makofi, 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 makofi. Yes, karibu, karibu, karibu kwa Neema. Karibu kwa Neema.
Sherehe oye! Sherehe oye! Sherehe oye! Ya best director of the year ni Spy, na Spy ndo kichwa cha wanandoto na sisi ni wana wanandoto. Yapo naiona hapa ndo crew ya Spy, maana ndio CEO wa wanandoto, sema ajawa presence, you know? Kwa hiyo tuseme tumeshukuru sana, tumeshukuru sana na tutarajia mambo makubwa na video kubwa zinakuja. Tunasema kwa uhakika hii tuzo ya Best Director of the Year kila mwaka itakuwa ya kwetu. Director bora wa mwaka na video bora wa mwaka itaanza kuwa za kwetu. Zitatoka from Wanandoto Production. Asanteni sana.
Okay, Stephen Makuka on the stage na nipo hapa kutangaza best link up of the year. Na mshindi sio mwingine ni nimtaje nisimtaje?
Taja, taja.
Mshindi ni Follow Bugatti.
Follow Bugatti, makofi mengi kwa Follow Bugatti kaptuni. Piga makofi mengi kwa Follow. Bwana amewakilishwa huyo.
Asante sana.
Haya, ongea kidogo.
Oh, vipi? Na kinyongo mbona muongei? Salama.
Salama.
Oh, vipi?
Safi sana.
Oh, kwa majina naitwa Ibra, kwa sio nifahamu. Oh, Polo Bugatti ni CEO.
DJ tafadhali.
Nimekuja kumwakilisha, yupo. Vitu kama hivyo. Kwa wale ambao walifikiria hatupata, leo amepata.
Amepata.
Najua siku nyingi sana mlipambana asipate, ila leo amepata.
Ni kweli. Amepata.
Haki kwa
Haki kwa haki.
wagwe mlipambana sana asipate, ila leo ametoboa ya kwake, anafikishia.
Ametoboa. Asante sana.
Yes bwana, yes, yes. Yes sir. DJ, DJ, DJ. Yes bwana. Hicho kilikuwa kipengele cha Legacy of Study here. Ikiwa na maana kwamba sijui nitaita nini.
Ametengeneza historia miaka 3 ambayo imepita, ndo anakuja it's like tuzo ya heshima.
Asante sana, umefanya vizuri sana.
Waingereza bwana waishafafanua, mimi sijui, nimesema toka mwanzo. Yes. Twende fasili, endelea hapo.
Umefanya vizuri sana. Basi bila shaka umefanya vizuri kuja kutatanua kidogo hapa. Tunashuka na kipengele kinachofuata, the best female artist of the year.
Best female artist of the year.
Best Upcoming Artist of the Year nominees: Bido Star, Balenciaga,
Yes bwana. Jamani, kumrazi mtusamee kidogo, mambo yameingiliana. Unajua DJ mitambo mambo vitu lazima viende kwa utaratibu.
Vibration.
Yes bwana. DJ, naomba tupatie best female of the year.
Asante sana DJ, karibu.
DJ. Soma, lakini pia kumtangaza mshindi wa best female artist of the year. Yeah. Yeah, bwana Ibra ashakuwa hapa bwana.
Makofi kwake.
Makofi.
Oa vipi? Oa vipi? Kama kawa. Okay.
Yes bwana. Mambo yanaingiliana kidogo kaka Ibra, samahani. Wewe ulimtambulisha msanii, ulikuja hapa kwa ajili ya msanii, so huwezi kusoma tuzo kwa ajili yako. Kwa niombe samahani kwa usumbufu wako. Yeah? Yes bwana. Kwa muda huu yes bwana. Mimi nataka kumpandisha hapa CEO Most. CEO M Most aje kwenye stage aje asome tuzo ya Best Female Artist of the Year. Popote ulipo CEO. CEO. Yes bwana.
Anapopanda makofi kwake CEO tafadhali.
Makofi kwa CEO. Makofi kwa CEO. Yes. Yeah. Tunaomba tupate listi.
Yeah, Nyarugusu Trending Awards edition number 2 winners is
Listi tafadhali, listi tafadhali. Yes, naomba tusome mara moja.
Best Trending Artist of the Year is Dogo Zuu.
Dogo Zuu, popote alipo, makofi, naomba panda kwenye stage.
Tafadhali anapopanda makofi kwake Dogo Zuu.
Best Female Artist of the Year.
Amefanya vizuri sana mwaka huu.
Yes sir.
Tafadhali, amependeza sana.
Zuu bwana, sogea huko. Na huyo ndo mshindi bwana Best Female Artist wa mwaka huu. Naomba tumletee tuzo yake.
Amefanya vizuri sana mwaka huu.
Neno kidogo Dogo Zuu.
Amepambana sana.
Kwanza tunzo ninayo na natamba nayo, kwa hiyo msishangae mnaponiona nayo. Kwanza tunzo tunayo na tunatamba nayo, hivyo msishangae mnaponiona bembebe.
We.
Asante.
Bwana makabidhiano hayo sasa. Anavikwa na taji kabisa.
DJ,
DJ, DJ, DJ.
Hongera sana.
Yes bwana, makofi sana kwa Dogo Zuu ambaye amejishindia kipengele cha Best Female Artist of the Year.
Amefanya vizuri sana mwaka huu.
Hey, hongera sana.
Sijui unaniruhusu nisome au utasoma?
Ah, wewe soma bwana, mimi siingilii huko.
Tunaendelea na vipengele vingine.
Ya, tunatiririka.
Bila shaka waliofanya vizuri ni wengi mwaka huu, lakini kwa maana muda wetu sio rafiki, acha tushuke na kipengele kinachofuata.
Yes. Yeah.
Kinachofuata ni the best upcoming artist of the year,
Best upcoming, best chipukizi bora sasa hapa.
yaani chipukizi bora wa mwaka.
Yeah. Naomba DJ tupeleke hicho kitu.
DJ tafadhali kipengele.
Best Upcoming Artist of the Year nominees: Bido Bido Star, Balenciaga Vibration Music, Shoba Shoba Vibration Music, Afro CZ, Ginger Mesto.
Yes bwana. Nafikiri tushasikia waliowania kipengele cha best upcoming. Naomba kwa heshima nimsimamishe dada Beatrice haja akabidhi tuzo hiyo. Beatrice, popote ulipo kwenye stage tafadhali.
Beatrice popote alipo tafadhali, anapokuja dada Beatrice, makofi kwake tafadhali, makofi kwake tafadhali.
Beatrice kwenye stage. Yes.
On the stage Beatrice
Habari. Upo? Ah, neno kwa utakayemkabidhi tuzo.
anafungua taratibu kabisa ili apate kusoma vizuri the winner upcoming artist mwaka huu.
Jamani, habari za sasa hivi?
Ama
Samahani, Kiingereza sijui. Mshindi wetu ni Bido Bido Star.
Wow, makofi kwa Bido Bido. Makofi kwake tafadhali. Amefanya vizuri sana. On the stage Bido Bido. Makofi, makofi kwake tafadhali, makofi kwake tafadhali. Amefanya vizuri sana mwaka huu. Tafadhali Bido Bido, neno kwa ajili ya washabiki.
Jamani, shikamoni wakubwa.
DJ, DJ, DJ.
DJ, jamani shikamoni. Mimi naamini kwamba nyote ni wakubwa zangu, that's why nawasalimu, shikamoni. Niseme kwanza shukrani zangu, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia nafasi hii ya kuwa hapa mbele zenu. Lakini pia nishukuru Trending na Busu kwa sababu bila wao nahisi kwamba tusingekuwa sote hapa. Lakini pia niwashukuru nyote ambao mmekuja hapa kwenye shughuli hii, kwa nimefeel proud sana kuwaona nyote. Ni jambo la kumshukuru sana, jambo nawapenda sana. Niseme pia nishukuru kwa wote ambao walipigia kura na nawashukuru sana kwa sababu kushinda na kushindwa yote matokeo, lakini Mwenyezi Mungu amenibariki na nimeshinda. Kwa hiyo siku zote wapo watu wengi wanaona kwamba labda tuzo ni jambo ambalo ni kaka mbili tu, lakini tuzo mimi ni heshima kwangu, na hii ni moja kati ya heshima ambayo nimeiweka cause nimeanza nimepata tuzo, ni jambo la kumshukuru Mungu. Pia nisiwache sana, nafikiri mnamfahamu ambaye ndio meneja wangu anaitwa Sasa Kweli. Huyu bwana kama mnavyomuona hapa, niseme kwamba ni mtu ambaye ananipambania sana, ni mtu ambaye anapambana halali hali kwa ajili yangu, ni mtu tu ambaye kivingine au kwa mtu mwingine hawezi kufanya, lakini ni mtu ambaye anajitolea kwa sababu ni hana nia na ana uwezo na anaamini kwamba atafika mbali. Pia niseme kwamba sikuja peke yangu, kwa sababu mziki wangu ni mziki ambao nafanya nikiwa na familia.
Asante sana.
Hawa hapa ni familia yangu, yule pale ni baba yangu mzazi, baba yangu mzazi, baba yake na Bido Star.
Makofi kwa baba na mama.
Makofi kwake pia.
Makofi kwao tafadhali.
Ya, lakini pia hapa ni mama mzazi wa Bido Star, mama yangu mzazi.
Wow. Makofi sana.
Na huyo hapa ni dada kabisa, dada yangu mimi.
Asante sana.
Kwa hiyo niseme nawashukuru sana jamani, pia nawapenda sana mashabiki zangu, na support yenu hata mwaka kesho tuchukue msanii bora, au mnasemaje jamani?
Makofi kwa dada. Kweli kabisa.
Makofi jamani.
Asante sana.
Yes bwana, huyo alikuwa Bido Star ambaye amekuja na familia kabisa. Yes, naomba mkabidhi tuzo yake, lakini pia tupite kwenye picha kidogo kwa haraka haraka, muda umetunyima.
Piga picha tafadhali, tuwe haraka kutokana na muda wetu. Asante sana kwa Bido Bido.
Yes bwana, asante sana.
Amefanya vizuri sana mwaka huu. DJ tafadhali.
DJ bana. Yes bana. Hicho kilikuwa kipengele cha best upcoming ambacho ameshinda Bido Bido Star.
Asante.
Wote tunamtambua huyu mshikaji.
Tosha la hizi tuzo bwana. Aisee. Mimi mwachie MC Shika.
Yes bana, karatasi zangu.
Asante sana. Nataka nisome aliyosema kwamba ni babu kubwa.
Yes.
Inayokuja ni the best song of the year.
Bwana hapa naomba kabla hawajapiga muziki, kabla hawajatoa listi ya wale waliopambana. Guys, are you ready?
Tafadhali, tafadhali tulivu.
Guys, are you ready? Mpo tayari?
Wapo tayari. Wapo tayari kusikiliza.
Bwana, mshaambiwa hii sasa ndo tuzo za heshima.
Heshima jamani.
Heshima kubwa, sio tu heshima, heshima kubwa. Maana zote ni heshima, sasa kuna heshima kubwa. Na tutaanza kwenye heshima hizi, tunaanza na best song of the year. Ya naomba DJ ututeremshie hiyo list hapo.
Waliowania
Best Song of the Year nominee, It Is My Time by Nyagomani, Sielewi by Vibration X Stasha OG, Pole X by Rock Nation, Wabwelwa by Fall Bugatti, Huruma by Dogo Zoo, Eshimone by Bob GM, Piskali by Janja Nesto.
Yes bwana.
bila shaka kuna vigongo hapo.
Mmesikia waliowania lakini mmewaelewa?
Wamefanya vizuri sana.
Bwana, mimi sina mengi ya kuongea isipokuwa nitakachokifanya tu kwa muda huu, nampandisha mtu ambaye atasoma jina la mshindi, lakini pia atamkabidhi tuzo yake ambaye ni tuzo ya heshima kubwa kabisa. Naye si mwingine Blaza wa Mbuzi, popote ulipo kwenye stage uje ugawe tuzo.
Anapanda kabisa mikono kwake.
Wambuzi, mikono kwa Wambuzi jamani, piga mikono mingi kwake.
Karibu on the cake.
Yes sir. Wanasherehe oye.
Nimekuja mbele zenu hapa kuwatangazia best song of the year. Si nyingine bali ni nitaje nisitaje?
Taja.
Nitaje nisitaje?
Taja.
Si nyingine bali ni It Is My Time.
My time by Nyagomani, makofi kwa Nyagomani. Makofi kwake, makofi kwake kwa Nyagomani.
Anyway, I'm a refugee from Tanzania.
Hey.
Down in Olodumare. We, tuimbe hapo. Wasafi TV, the interviews on the BBC, I got the winning for BET. Ah. Nini we? Hapo nini? Give me. Asa nini hii? One day. Ah, you. Fire nini? Fire down my It's my time. It's my time. Tunasema it's my time. DJ bana, DJ bana, DJ bana, DJ bana. DJ, DJ, DJ. Bwana, nina furaha kubwa sana kwa sababu nilichokipangilia kimetimia. Unajua tunapotoa kazi wasanii wote tunakuwa tumepangilia kwamba hii ngoma mimi naitoa kwa sababu iniletee matunda haya. Sasa kwenye It Is My Time, It Is My Time imeniletea matunda mengi sana ambayo mengine sikuwa natarajia kabisa. Kipindi tunaachia It Is My Time walitukomentia na mzee Chui Rayvanny, wasanii wengi wa Tanzania walicomment pale. Wengine walisema amewalipa, wengine wakasema amefanya hivi, lakini ndugu yangu, wekeza muda wako mwingi sana kwenye uandishi. Andika sana, kwa sababu ukiandika sana utapata matunda kama ya It Is My Time. Kwa hiyo mimi ni msanii ambaye kwamba nawaambia wasanii wenzangu, Tujitahidi sana, tuandike sana. Kukopi na kupesti haitokuletea kitu chochote. Yaani umsikie fulani kaimba na mimi niimbe kama fulani, haitokuletea chochote. Sisi wakina Nyago tunawasikia wakubwa ambao wanafanya, lakini tunafanya kivyetu vyetu. Yaani mimi naimba lakini niimbe kama Nyago. Kwa hiyo kikubwa ningeomba tu wadogo zangu, wakubwa zangu, tujitahidi sana kuwekeza kwenye uandishi. Unaweza kufanya ngoma ambayo ni nyepesi, nyingine ukajitahidi kuandika kubwa ili kuletea matunda kama It Is My Time. Leo tumepata tuzo na naamini mwaka huu tuzo Tanzania zikitoka na It Is My Time utakuwa tunatuwakilisha. Tuombeane Mungu. Tuna mengi ya kufanya. Asanteni sana.
Yes, yes, yes.
Yes bwana.
Huyo ni Nyago Man.
Picha, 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 picha.
Amefanya vizuri sana mwaka huu.
Yes bwana, yes.
Asante sana DJ.
DJ.
Vizuri.
Yes.
Asante sana kwa ushauri. Bila shaka tunakwenda na kipengele kinachofuata kwa maana muda wetu sio rafiki.
Yes bwana.
Nakwenda kusoma kwa haraka sana.
Soma kwa haraka bwana, watu wanasubiri.
Kipengele kinachofuata ni the best male artist of the year.
Aha. Hapo sasa bwana. Tushampata mwanamke wa mwaka. Sasa tuna bonge la star wa kiume sasa. Yeah. Best male artist.
Female Artist of the Year nominee, Follow Bugatti, Nyagoman GM, Rock Nation, Flexo, Miss Gay, Bob GM, Jack Doors, Ilux Money. Who is the best?
Yes, male artist of the year. Dada Zuena kwenye stage. Makofi kwake tafadhali.
Makofi kwa dada Zuena tafadhali.
Makofi kwake. Yes. Naomba karatasi apewe. Yes, karibu Zuena.
Best Male Artist of the Year. Win is Nyagoman.
Tafadhali, tafadhali makofi kwa Nyago.
Makofi kwa Nyago Man.
Hakika ya akili tena.
Makofi kwa Nyago Man. Ngoja Nyago, kabla hujaongea chochote. Nataka niulize hili swali kwa faida ya watu wote wanaokutazama ulimwenguni. Hivi siri ya kuchukua tuzo tatu ni nini?
Kikubwa kwanza ni kuandika sana. Usikopi vya mtu. Na kazi kwenye kukopi kwa sababu wadogo zangu wengi waliokuja wanaandika vya watu. Sasa sisi ambao tunasikiliza muziki tunajua huyu hatofika mbali kwa sababu unachukua vya watu. Sasa kikubwa wajitahidi kubuni. Unajua unaweza ukawa nimemuiga mtu lakini unabuni cha kwako. Kwa hiyo kikubwa mimi ningeomba tu watu waandike sana, wasichukue vitu vya watu. Unajua muziki na wenyewe. Kwa hiyo kikubwa mimi niseme kwamba siri sio uchawi, sio kulipa, kwa sababu wengi wananiambia tuzo nalipa. Na mimi ni kazi nilifanya wameiona.
Haya, umejibu swali langu, ongea na mashabiki wako sasa.
Bana, mimi sijui niwaambie nini, lakini nina furaha kubwa sana, lakini hizi tunzo wanazonipa hizi nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowashukuru sana familia yangu ya Kilo Bisosi. Unajua pale Kilo Bisosi pale tunaishi kama ndugu, kuna wadogo, kuna kaka, kuna mke na mme. Kwa maisha yetu yote amekaa kifamilia familia. Kwa kikubwa niseme sana shukrani kwa familia yangu ya Kilo Bisosi. Na kama wapo ningeomba waje kumbele kwa sababu hata kama tuzo zingine zitakuja, lakini waje kwanza kwa mbele. Kwa sababu ni tuzo heshima sana kwangu. Hizi tuzo niliziahidi nitakuwa nazichukua kila mwaka kwa sababu naamini kwa kitu ambacho naenda kukifanya. Na huu mwaka unaokuja ni mbaya sana. Mashabiki zangu mjiandae kwa sababu mwaka ni mbaya sana. Nimeandaa vitu vingi sana.
Asante sana kwa Nyago Man. Hakika amefanya vizuri sana mwaka huu na bado anazidi kuwashauri kwamba waendelee kuandika wasanii wenzake, wasifanye kukopi na kupesti. Picha haraka tafadhali, muda sio rafiki.
Halo, msimamo na video.
Kuna watu wamechoka, nafikiri kwamba vipengele vimeisha. Bado vipengele havijaisha, tunaendelea bwana. Ambako kuna msanii wa kike, kuna msanii wa kiume, bado kuna msanii wa wote. Yeah?
Sana.
Na kuna vipengele vingine vinatiririka huko.
Bado vipo vingi sana.
Yes bwana. Naomba Fadhili usome kipengele hicho kinachofuata. Maybe kinaweza kikawa kipengele au kuna vingine.
Bila shaka nataka nisome kipengele kinachofuata.
Yeah, wacha nijipende pia.
Asante sana.
Yes bwana, nitakumbusha swala moja kabla ya kusoma kipengele cha mwisho, lakini pia kabla ya kutaja mtu ambaye atakuja kusoma mshindi wa kipengele hichi. Baada ya kipengele hichi, msiondoke wote, mbaki hapo hapo mlipo. Kuna maneno ambayo mtapewa, lakini pia usia utakaotoka kwa wadhamini wetu wa Trending Nyarugusu. Wana neno la kutoa juu yenu, juu ya wasanii, lakini pia kwa watu wote waliokusanyika mahali hapa. So naenda kusoma kipengele cha mwisho ambacho ni Kiingereza.
Top Globe Artist from Nyarugusu Camp.
Yes. Top Global Artist.
Top Global Artist from Nyarugusu Camp nominees: Big Hadi, USA, Bin Justin, USA, Jan Boy, USA, Nyagoman, Nyarugusu, Alaska Simba, Canada, Afrozaga, USA, Dogozu, Nyarugusu, Rock Nation, Nyarugusu, PB Striker, Canada, Pamela Queen, USA, Ilu the Fan, USA, Imuda Pop, USA.
Yes bwana, wamenisaidia bwana. Yes. Bwana, nafikiri kila mtu amesikia kwa sikio lake waliowania kwenye kipengele cha Top Global Artist of the Year.
Asante sana.
Yani huyo sasa wa ulimwenguni huyo ambaye ameshikilia ambaye wa hapa lakini ameshikilia makona za ulimwengu.
Anatembea kabisa. Asante sana.
So hapa mimi nitawasimamisha watu wawili kwa heshima zaidi.
Sana.
Kwanza moja kabisa, naanza na kumsimamisha nani huyu?
Bila shaka ningeomba Rene Dangote popote alipo, kwa heshima zaidi naomba usimame on the stage please.
Rene Dangote, popote ulipo naomba usimame na uje kwenye stage. Rene Dangote.
Makofi kwake tafadhali.
Makofi kwa Rene Dangote. Naomba karatasi apewe tafadhali. Utaratibu wa hapa ni tofauti kidogo. Lakini pia sio mwenyewe tu. Naomba pia kutambua heshima ya mzee wetu ambaye tumeshiriki naye kwenye hili tukio toka mwanzo hadi mwisho, ambaye ni baba yake Bido Star. Ningeomba aje stejini tafadhali.
Baba wa Bido Star
Mzee Kalenga, baba mzazi wa Bido Star, naomba uje stejini tafadhali.
popote alipo, on the stage please.
Basi mama aje kwa heshima.
Tafadhali mama, kwa heshima.
Mama aje kwa heshima.
Makofi kwake tafadhali mama.
Makofi kwa mama, makofi kwa mama. Mama yetu huyu, mama yetu sote.
Mama yetu leo amekuja kutusupport jamani.
Yes. Bwana, hawa mnaoona hapa mbele ndo watakaohusika katika swala la kutoa tunzo ya Top Global Artist of the Year, ambaye kaka utatusaidia kusoma, lakini mama utatusaidia kuvika medali, lakini pia na kukabidhi moja kwa moja. Yes. Naomba kaka, mic iko kwako, twende.
Sherehe oye. Sherehe oye.
Oye.
Jamani, mimi kwa majina naitwa Rene Dangote, nikiwa kama rais wa watoto wadogo Afrika.
Yes.
Kwanza kwa heshima na taazima nitoe shukrani zangu za dhati kwa Trending Nyarugusu kwa kuniheshimisha kwa siku kama ya leo. Pia bila kuponda muda, kwa mamlaka niliyopewa na Trending Nyarugusu Award 2025-2026 winners Top Global Artist of the Year si mwingine bali ni Nyagoman Mbuzi wa Kitende.
Leta tuzo, leta tuzo, leta tuzo. Nyagoman. Tuzo ya nne.
Makofi kwake tafadhali Nyago man.
Makofi kwa Nyago.
Leo ni siku njema sana kwake.
Umetuchosha bwana, tumepiga makofi sana.
Mimi nataka tuimbe Ishamboy right here. The Congolese, I'm refugee from Tanzania. Don't leave me, only Papa God. Only dreams are getting bembe to the world. One day you sing your BBC, I got the winning for me. Oh, give me Papa Godi. Onyekola bona bana boy. Tumbe protect me, Papa Godi.
Twende twende twende.
Fire demo maene, it is my time. Tunaimba, it is my time. Asanteni sana, mimi nawapenda sana. Katika tunzo ambazo zilikuwa zinanipa wasiwasi ni hii tunzo. Hii tunzo ni ya heshima.
DJ bana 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 DJ bana.
Hii tunzo ni ya heshima. Hii inaonyesha watu kwamba nini nilichokifanya, nimeenda duniani. Ijapokuwa malengo yetu hayajatimia, lakini tumeenda duniani. Kwa huu udogo wetu, hii tunzo mimi nitafikisha kwa watu wengi sana sana tena sana, sababu ni tunzo ambayo imeniheshimisha mimi kwa kitu ambacho nimefanya kwa wasanii wote wa Nyarugusu ambao wamefanya muziki Nyarugusu. Niseme shukrani sana Trending Nyarugusu Award. Mungu awalinde, lakini mtu akifanya kazi mpeni tunzo tu. Ambaye amefanya kidogo mwacheni, acheni lawama. Yaani lawama siku zote zipo. Yaani lawama siku zote zipo. Yaani hata umpe nani watakulaumu tu. Kwa hiyo kikubwa ningeomba tu rekebisheni. Nadhani hii ni mara mbili, mara tatu ndio itakuwa mbaya zaidi, lakini ningeomba tu kwa sababu nimeongea hivyo kwa sababu huu muziki, mtu yeyote akiingia kwenye muziki anakuwa na malengo yake. Mimi kama mkurugenzi ambaye nasimamia wasanii huwa na malengo kila siku nikimtoa msanii mpya. Na huwa natengeneza kitu kwa sababu najua hichi na faida ni hichi. Sasa mnaponivunja mimi moyo, mnavunja vijana wengi ambao wanafanya muziki hapa Nyarugusu. Kwa hiyo kikubwa niwaambie, jaribuni kurekebisha. Msiangalie yani huyu nani kafanya hivi, achana na hivyo vitu. Angalia muziki umefanya nini, watu wamefanya nini. Kama ni skendo, mimi nafanya skendo nyingi sana mzee wangu. Kwa hiyo kikubwa tusiangalie skendo, angalia msanii kafanya nini. Shukrani sana, nisiongee vingi, siwezi kuwarekebisheni nyinyi, lakini naomba tu muangalie kwa sababu makosa hushusha hadhi ya tuzo. Hilo tu. Asanteni sana.
Yes, yes. DJ bana bana DJ bana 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 DJ. Sawa. Hapa tutakuwa na utaratibu mdogo. Nyagoman usiondoke. Hii hapa utachukua, utashika picha wasanii wako kwanza, lakini pia washindi wote waliochukua tuzo watashika picha. Ukiachana na hilo, kila aliyeshika picha anatakiwa apate picha pia na waandalizi na wageni rasmi ambao tulikuwa nao leo. So huo ndio utaratibu ambao tutakaofuata sasa hivi. Kwa kuwa yupo Nyagoman, wacha twende tumpe nafasi hiyo ya kushika picha na wale ambao tumewataja. Kushika picha. Jamani, walioshinda tuzo wote naomba tuje tupige picha pamoja. Walioshinda tuzo waje tupige picha pamoja.
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.